Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ahlan ahlan ya shab, ahlan ya asdiqai, ahlan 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 wa sahlan wa marhaban bikum. Leo hii tunatazama kitu kimoja kwamba mtu labda unataka kumuuliza kwa nini una furaha, unamuuliza kwamba limadha anta saidan, limadha anta saidan, limadha anta saidan alyawm, limadha anta saidan alyawm, kwa nini leo una furaha? Jibu utasema ana saidun liannani ana maka, ana maka, sio uko maka, ana ma ni with, ma ka. Au unaweza kusema ana saidun jiddan liannani ana maka alyawm, yani nina furaha kubwa kwa sababu niko na wewe. Sasa ka inasimama kwa mwanaume, ka ki inasimama kwa mwanamke, kum inasimama kwa wengi. Kwa hiyo unaweza kusema ana saidun lianani ana maki, nina furaha kwa sababu niko na wewe wa kike. Au unasema ana saidun jiddan alyawm lianani ana maakum jamian, kwamba nina furaha kwa sababu niko na nyote wengi mlioko hapa. Kwa hiyo limadha, limadha maana yake kwa nini, why, kwa nini, limadha. Anta wewe, anta saidan, sio anta saidun hapa grama inakataa. Limadha anta saidan, wewe ni anta saidan. Alafu wewe kwa nini una furaha? Limadha, kwa nini, anta wewe, saidan, kwa nini yani unafurahia au furaha, unafurahia. Kwa limadha anta saidan jidan alyawm, kwa nini una furaha leo kubwa, yani furaha tele. Unasema ana, unaweza kujibu kwa mfano, majibu ni mengi. Sema ana saidun liannani ana maakum, nina furaha kwa sababu niko na nyie. Au unaweza kusema ana saidun liannani alyawm saufa akul pizza, kwa sababu leo nitakula pizza. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu nitakula pizza, kula hiyo. Kwa hiyo tunajifunza lugha ili tujifunze, tunajifunza misamiati mingi ili tuwe na misamiati mingi katika lugha. Lugha ni misamiati, lugha ni namna ya kujiexpress. Subscribe, subscribe, subscribe. Lugha jadida, lugha jadida, lugha jadida yaftahu au taftahu albeba jadida, yani lugha mpya inafungua mlango mpya. Walakini kul lugha jamila, kila lugha ni nzuri. Aha, kwa hiyo kamata misamiati mingi. Aha. Jamil ni maana yake ni kitu kizuri, ni kitu kizuri au mtu mzuri kwa jenda ya kiume. Jamila ni kitu kizuri au mtu mzuri ikiwa ni jenda ya kike. Pata misamiati mingi, jifunze lugha ya Kiarabu na Libe TZ. Ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe. Yala haya, yala haya bina, twende.